Hii ni Life TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2022, kwa moyo mkunjufu kabisa na kukaribisha kunako udondozi, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni lile jambo letu kutua kwa Samia, habari katika ukurasa wa pili. Dr. Msonde wa NECTA, Dr. Kazi wa TIC wapata uteuzi, habari ni katika ukurasa wa pili. Wabunge wataka tathmini elimu bora, habari katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika shahidi asimulia polisi alivyopigwa nyumbani kwa Zumaridi, habari inaendelea katika ukurasa wa 7 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika TPA yaona fursa lukuki Uganda, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Mbowe acheni dhihaka matusi kwa viongozi, habari katika ukurasa wa 4. Wachumi wasafirishaji wapongeza udhibiti bei ya mafuta, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mwanzo mpya, Mbowe atema nyongo akitangaza mwelekeo mpya wa Chadema na kutoa onyo kali, huku ujumbe wa katiba mpya na tume huru ukitawala. Sakata la kina Mdee laibua kimuhemuhe ukumbini, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi limeandika changamoto mikopo elimu ya juu kutatuliwa, diploma kunufaika, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika chanjo ya polio kila nyumba, habari ni katika ukurasa wa 5. Mishahara mipya, bei ya mafuta ni hakuna kulala, habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Mwananchi ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni kumekucha, Mdee wenzake Chadema, Bobi Wine naye anaogesha kikao cha baraza kuu akiwa mgeni rasmi. Viongozi vyama vingine vya upinzani wahudhuria kikao kutoa maamuzi magumu, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika harufu ya mishahara mipya anza kunukia, habari katika ukurasa wa 4. Viongozi wa dini wampa tano Majaliwa, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika Samia ashuhudia utiaji saini hati ziarani Uganda, habari katika ukurasa wa 4. Chanjo ya polio nchini Mei 18, habari ni katika ukurasa wa 4. Huku gazeti hili likiandika viongozi ACT washinda kesi, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Alhamisi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM Chadema sasa uso kwa uso, Mbowe anika kila kitu kina Mdee, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Wabunge wacharuka uhaba wa ajira nchini, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Gari la hakimu la chomwa moto usiku, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mgombea wa urais TLS ajitosa hoja katiba mpya, habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele kwenye habari za michezo na burudani limeandika Nabi ageukia safu ya ushambuliaji Yanga, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni Mbowe avutiwa Rais Samia kuimarisha demokrasia, awataka viongozi wa vyama vya siasa kupunguza tofauti ili kujenga taifa, asema wanahitajiana kujenga nchi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika wabunge wafunguka mitaala ya elimu, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Bilioni 800 kukarabati mitambo TANESCO, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 3. Majaliwa apokea mapendekezo mishahara mipya, habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika SMZ yaibua mbinu kuongeza kasi ya ufanisi wa kazi, habari katika ukurasa wa 10. Watoto wenye saratani ya macho wasifichwe, habari inaendelea katika ukurasa wa 17. Pia gazeti Uhuru limeandika ofisi ya TPA Uganda kuanza kutoa huduma, habari Ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Wema yataja kilichositisha ajira za walimu kujitolea. Wajumbe BLW waidhinisha bajeti ya wizara hiyo. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika wizara yaweka mikakati kuongeza uzalishaji chakula. Habari ni katika ukurasa wa pili. Ahimiza ulinzi ubunifu kuendeleza utamaduni Zanzibar. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mdee na wenzie watinga baraza kuu kusikiliza rufaa. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Mwandishi wa Al Jazeera auawa kwa kupigwa risasi Israel. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Masheha watakiwa kuhamasisha jamii kuchanja COVID-19. Lakini pia gazeti hili limeandika NMIST yaanza majaribio kupambana na maradhi ya mifugo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo Alhamisi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako mikononi mwangu, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mageuzi makubwa elimu yaja. Waziri Profesa Mkenda ataja maeneo 7 yatakayofanyiwa maboresho makubwa. Habari katika ukurasa wa 4. Bunge lapitisha kwa kishindo bajeti ya trilioni 1.4 kwa mwaka wa fedha 2022 2023. Makaa ya mawe kuipatia STAMICO bilioni 4 kwa mwezi. Habari katika ukurasa wa 8. Serikali yasema mazungumzo mradi wa bandari Bagamoyo yanaendelea vizuri. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari, huku Jamvi la Habari likiandika Dr. Mwigulu atoa rahi kampuni zinazozalisha saruji. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Alhamisi ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Sport Extra. Ni uhondo tu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mashine mpya Yanga, sifa zake tatu tishio, asaini miaka miwili, mwenyewe azungumza na Sport Extra, wakala wake afunguka kila kitu. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Waarabu wamfanyia kufuru striker Simba, yamwekea milioni 500. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Boko is back, aanza kufunga mfululizo Simba ikikandamiza Kagera Sugar. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Simba 2 Kagera Sugar 0. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga Sports Club yatenga bilioni 5.4 za ubingwa, GSM Nabi wafanya kikao kizito. Habari ni katika kurasa za ndani. Saido wapewa mwaka mmoja Yanga Sports Club. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kibwana afunguka sababu za kukataa mkataba Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra Alhamisi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwanaspoti mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kaeni kwa kutulia, bado 8 tu, ni Simba 2 Kagera Sugar 0, mchezo ambao umepigwa hapo jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia gazeti hili likiandika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Yanga wakiwa kileleni na alama 57, Simba wakiwa katika nafasi ya pili na alama 49, Azam nafasi ya tatu na alama 32, Mbeya City alama 31 katika nafasi ya 4. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika ishu ya Saido Yanga iko hivi, Mwamnyeto Kibwana mambo safi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. FA Jumamosi hii Chelsea vs Liverpool ni saa 12 na dakika 45 Wembley. Lakini pia gazeti hili limeandika Mpole ajifunga mwaka Geita. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Haaland analipwa kibosi City. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Mbeya City tumemuua Simba, Azam bado Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika big match ni Premier League leo Alhamis, Tottenham vs Arsenal. Mchezo utapigwa saa 3 na dakika 45 usiku uwanja wa Spurs Stadium. Ten Hag avuta likizo United. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti, na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi.
Habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya kupitia hapa Live TV.